Habari zenu,
Tunazo.
Habari zenu.
Tunazo.
Wahabi ni tawi la Kikatoliki.
Na bila shaka lau mtapouona ujumbe huu mtakimbizana huku na kule kuhakikisha mnalifanya hili jambo ambalo bila shaka ni jambo bora kabisa kabisa. Allahumma, e Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa kila yule ambaye atakayefanikisha sisi kufanikiwa kupata vifaa hivi, ya Rabbi, nayo mfanikishie katika yale anayoyatamani katika mazuri yaliyo katika nafsi yake kwa hurma na utukufu wako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji laptop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji desktop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji kamera kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji stendi, mataa, ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Uboreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri, bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako, e Mola wetu. Ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah, ya Rabbal Alamin.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, leo ni wakati mwingine na siku nyingine bora kabisa, ikiwa tunayo afya bora na tunamshukuru Allah kwa kuwa afya ziko vizuri na mambo ni mazuri kabisa. Kipindi chako cha leo ni radi dhidi ya Zayuni hili la Kiwahabi Abu Haula. Huyu Zayuni hili ndio radi ambayo tena nafanya radi ambayo ni rapsha rapsha tu. Wanaume sasa wanaingia kazini rasmi. Zayuni la Kiwahabi hili Abu Haula, sasa kazi unayo, maana tutasema kumekucha. Yani hapa sasa ndio tutatambulika mbivu na mbichi, kama ilo uo Wahabi uzayuni ambao uko nao, namna unavyoweza kuropoka ropoka na kuleta porojo nyingi kwa watu. Sasa watu wanakwenda kubaini pumba na mchele ni upi. Na Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali tutakwenda kuungana naye muda mfupi kutoka sasa, na sasa ni kwa ajili ya salam. Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yalla yalla. Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam, vipi hali yako Daktari?
Wallahi hali namshukuru Allah tabaraka wa taala, na hasa ukizingatia tuna afya tele, hatuna budi kusema alhamdulillahi rabbil alamin.
Naam. Naam. Rabbil alamin. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa kipindi chetu bora, kipindi ambacho kinakwenda kwa radi ya Zayuni hili la Kiwahabi Abu Haula. Sasa mambo ni mazuri kabisa, kwenda kutazama moja miongoni mwa pointi zake ambazo zungumza, pointi ambazo akihisi kama ndio za kiilmu, kumbe ni pointi hata mtoto wa nasari hawezi kuzungumza katika hali ya namna hii au kutoa mishipa yake ya kichwa kwa kuzungumza mambo kama ya namna hii. Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, tumelisikia hili Zayuni hili la Kiwahabi hili limeeleza kunako suala zima la kuwepo kwa hadithi, akatafsiri hadithi, miongoni mwa hadithi ambazo alitafsiri akaeleza kunako masala mazima ya majini.
Yalla yalla. Sahih sahih.
Sasa swali langu kwako, hili Zayuni hadithi hii anavyoitafsiri ndiyo mahala pake au kaiweka mahala si pake kwa kutegemeza kwamba apate hoja na mazungumzo yake kuanzia hapo, haswa katika upande wao huu wa Kizayuni la Kiyahudi hili?
Naam, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan.
Yallah.
Tukija hapa katika skrini yetu tunaliona hili Zayuni la Kiwahabi.
Naam. Naam.
Na kabla mimi sijaanza kueleza kwa ufasaha dhidi ya hadithi ambayo yeye Zayuni huyu pamoja na mazayuni wenzake kuanzia babu aliyoasisi uzayuni huu na mjukuu ambaye ni yeye huyu anayetumia silsila na njia za mazayuni hawa.
Naam.
Ebu kwanza twende sambamba tumsikilize namna alivyoisoma hadithi hii na namna alivyotafsiri, alafu kadhalika tuje tuweke nondo watu wabaini kabisa kumbe zile porojo na kelele nyingi na mwangwi uliowekwa katika sauti zao bila shaka ni mbwembwe ambazo hazina maarifa katika hali ya namna moja au nyingine, na zaidi kwa zaidi ni katika dini lao la Kiwahabi.
Kiwahabi.
Hebu tusikilize kwanza hii hadithi namna ambavyo alivyoisema. Sikiliza haya maneno.
Kama mtume wako sallallahu alaihi wasallam anaeleza kwamba ifrit katika jini alikuja jana albariha, usiku wa jana, akataka kunikatishia swala, nikamkamata, faamkanani Allahu minhu, Allah akaniwezesha nikamkamata. Fa aradtu an arbitahu ila sariyatin min sawari almasjidi fadhakartu da'wata akhi Suleiman, nikataka Allah akaniwezesha nikamkamata yule shetani. Maana ni jini. Wanasema watu kuna tofauti ya shetani, yule ni jini tu. Yule shetani ni wasfa lakini ni jini. Asema nikataka kumfunga kwenye kiguzo ili nyinyi asubuhi mje muone, mje mumtazame. Lakini nikaikumbuka da'wa ya Suleiman aliyosema, rabbi ighfirli wa hab li mulkan la yanbaghi li ahadi min ba'di innaka antal wahhab. Ewe Allah, nisamehe mimi na unipe ufalme, ufalme ambao hatopata hatokuwa nao, la yanbaghi li ahadi min ba'di, baada yangu. Kwa bwana mtume kule kumfunga tu katika ile umbile alomuona, akamfunga kwenye kiguzo, aliona hilo halifai kwa sababu jambo hili limuhusu nani? Suleiman. Sasa uzoea kumtumia kwa mtuma Amerika.
Tayib, nafikiri mmemsikia vizuri namna ambavyo alivyotoa hadithi na namna ambavyo alivyofasiri hadithi na mwangwi wake pia ukiwemo katika sauti yake. Mmesikia vizuri kabisa. Sasa hapa huyu bwana amedanganya watu. Jambo la kwanza amesema masufi, kwa maana watu wa tasawufu huwa wanatumia njia mbili katika kuingiza hizo batili zao au kufanya mambo yao ya ajabu ajabu. Mmoja akasema huwa wanatumia kitu ambacho kinachoitwa ta'wilun batilun au qiyasun fasidun.
Imma tumesemaje? Imma ta'wilun batilun au qiyasun fasidun. Piga mstari, yani bid'a na mambo yote ya batili ya watu wa bid'a wanatumia njia kuu mbili, ta'wilun batilun au qiyasun fasid.
Akasema imma watatumia tafsiri mbovu ili kuingiza maajabu yao hao watu wa tasawufu, na imma watatumia kipimo kibovu au kipimo cha hovyo katika hali za namna hii.
Cha hovyo. Cha hovyo.
Huyu Zayuni la kiwahabi hili limesema maneno haya, na mimi niliambie tu kwa maneno haya lilosema, amekosea katika vipimo. Mawahabi ndio walivyo katika utaratibu huu, na nitawadhihirishieni hapa, mtapata kubaini wahabi hili lisiloonekana namna ambavyo linavyoeleza yale ambayo yana mradi yeye mwenyewe katika hali ya aina moja au nyingine.
Mwenyewe.
Nataka nikuonyeshe namna walivyo mawahabi wote duniani, kuanzia muasisi wao aliowaasisia mpaka hili Zayuni na genge lake, namna ambavyo mtavyoweza kubaini ya kwamba wana ta'wilun batilun au qiyasun fasidun, kwa maana tafsiri wanazotafsiri ni za batili kabisa, lakini na vipimo wanavyopima ni fasidi, vya hovyo kuliko ambavyo unavyofikiria.
Fasidun.
Na mimi namuongezea na mambo mengine mawili yanayopatikana katika uwahabi wao katika dini hili la kiwahabi kupitia mazayuni hawa katika hali za namna hiyo.
Wahabi. Hawa.
Mmoja miongoni mwa mambo ambayo pia yanapatikana katika genge hili la mawahabi hawa, bila shaka wad'u al-ayati au al-hadithi fi ghairi mahallihi, huwa wana tabia ya kuiweka aya au hadithi katika mahala ambapo si pake.
Pake.
Usimuone Zayuni la kiwahabi linasoma aya ukahisi mahala lilipoisoma aya limeiweka mahala pake. Asilimia 95.555 huwa yanachukua aya yanaweka mahala si pake kabisa, na tutaona hapa.
Lala. Pake.
Lakini kadhalika au yanachukua hadithi yanaiweka mahala ambapo si pake, kama hadithi hii limeisoma hadithi hii na mahala lilipoiweka si pake kabisa, na tutakuja kuonyesha hapa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Pake. Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Jambo la pili ambalo huwa wanafanya hawa, isnadul hukmi ila ghairi mahalihi, huwa wanachegemeza hukum katika mahala ambapo si pake, yaani zinachukuliwa hukum za kuungaunga Anapachikwa pachikwa mtu au linapachikwa jambo alafu linaanza kuhukumiwa kwa hukumu za kuungaunga.
Pake. Unga unga.
Kwa hadithi hii namna lilivyoisoma Zayuni hili la Kiwahabi, alafu eti kwa hadithi hii ndio ambayo inayotoa hukumu ya kwamba haifai kumtumia jini.
Kutumia jini.
Moja, hii ni qiyasun fasidun, kwanza ni kipimo cha hovyo kuliko unaofikiria.
Cha hovyo.
Moja. Mbili, ni kuiweka hadithi mahala ambapo si pake, na tatu ni kuchegemeza hukumu katika mahala ambapo hapahusiki kabisa na hukumu ya namna hiyo.
Pake. Tafsiri. Si.
Sasa twende sambamba katika hadithi hii ili twende tuweze kuifahamu kwa ufasaha.
Naam.
Huyu bwana ametoa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anasali, ghafla akatokea afritum minal jinni. Alivyotokea yule afritum minal jinni, lengo lake aje akate swala ya Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Mtume anasema faamkanani Allahu minhu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaniwezesha nikamkamata. Twende vizuri hapo, akaniwezesha nikamkamata.
Naam. Nikamkamata.
Hapa sasa faamkanani Allahu, Zayuni hili likaisi kwamba Mwenyezi Mungu akaniwezesha, akili yake ikamtuma hili ni jambo khas kwa mtume peke yake. Hivi mtu anapofanya jambo la aina yoyote kawezeshwa na nani?
Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Kwa nini anashangaa faamkanani Allahu minhu? Anashangaa kwa maana akihisi ya kwamba faamkanani Allahu inamhusu mtume peke yake.
Ni peke yake.
Unaona jinsi walivyokuwa na tawilun fasidun hawa, fasiri mbovu kabisa katika hali za namna hii, katika mazingira kama haya kabisa kabisa.
Yaani neno hilo dogo lilimpiga chenga.
Sasa Mwenyezi Mungu akaniwezesha. Akaniwezesha nini? Fa aradtu an arbitahu ila sariyati min sawari almasjidi, Mwenyezi Mungu akaniwezesha nikamkamata. Baada ya kumkamata nilitaka kufanya nini? Twende vizuri hapa. Nikataka kumfunga yule jini katika kiguzo miongoni mwa viguzo vya msikiti.
Msikiti.
Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama anasema hivyo.
Sallallahu alayhi wasallam.
Kumfunga sababu yake ni nini? Hatta tasbahu, mpaka nyinyi mtakapoamka. Watandhuru ilaihi kullukum, na nyote mumuone dhahiri kabisa.
Dhahiri.
Maana yake hapa kuna vitu vitatu Bwana Mtume Muhammad, mpaka vinne anatufundisha Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam. Sallallahu alayhi wasallam.
Jambo la kwanza, Mtume anatufundisha jini anapotashakal, kwa maana akaja katika maumbile ambayo macho ya mwanadamu yanaweza kuona, maana yake ila alalami almandhuri, akaja katika ulimwengu wa vinavyoonekana, tunaweza tukamuona.
Vinavyoonekana. Kumuona,
Na kwa kuwa tayari kavaa maumbile, mikono yetu inaweza kumshika.
Kumshika,
Lakini kadhalika kwa kuwa kavaa maumbile, macho yetu yanaweza kumuona.
tunaweza kumdhibiti, kumuona,
Na kadhalika kwa kuwa kavaa maumbile pia tunaweza kumdhibiti.
tunaweza kumdhibiti.
Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, nikataka kumfunga katika kiguzo miongoni mwa viguzo vya msikiti.
Sallallahu alayhi wasallam. Kumfunga katika kiguzo.
Sikiliza sasa kilichotokea. Fadhakartu, nikakumbuka qaula akhi, kauli ya ndugu yangu Suleiman bin Daudi alayhi salatu wassalam.
Salatu wassalam. Naam.
Angalia maneno, nimetaka kumfunga nikakumbuka.
Kumbuka.
Sikiza maneno, nimetaka kumfunga nikakumbuka.
Kumfunga nikakumbuka.
Kumbe kumbukumbu hii sio kumkamata, kumbukumbu hii sio kumwacha watu wamuone, bali kumbukumbu hii ni ya nikataka kumfunga nikakumbuka.
Wamuone. Kumfunga.
Maana kumbukumbu ya Bwana Mtume ni kwa kufanyaje?
Ni kumfunga kwa kumfunga
Kumfunga yule jini katika kiguzo miongoni mwa viguzo vya msikiti.
viguzo vya msikiti.
Ndivyo ambavyo anavyosema Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Aya, nikakumbuka nini? Maneno au dua ya kaka yangu Suleiman ibn Daudi alayhi massalatu wassalam.
Salatu wassalam. Naam.
Alisema nini? Alisema hivi: rabbi habli mulkan la yanbaghi li ahadi min ba'di innaka antal wahhab. Alisema, Mola wangu nipe ufalme, ufalme ambao hataufikia ufalme huo mtu yoyote baada yangu. Hakika wewe Allah subhanahu wa ta'ala ni mtoa bure pale waja wanapokuomba. Unaona maneno haya?
Naam.
Na hapa sasa ndio hili Zayuni hili la Kiyahudi lina tafsiri kwa maana ta'wilun batilun, linaleta ta'wili ambayo ni ya batil, ya hovyo kabisa, wa qiyasun fasidun, na vipimo vibaya vya hovyo hovyo katika hali ya namna hii.
Tilun Yahovyo
Hapa kuna tahrim, kuna neno la kuharamisha hapa.
hakuna, hapana,
Umepata wapi huo uharamu katika hali ya namna hii? Hili Zayuni hili na genge lake, hawa watu wanachukua aya wanaziweka mahala si pake, wanachukua hukumu wanazitegemeza katika mahala ambapo si pake, katika hali za namna hii.
sipake. Wanaweka sio si pake. Na hapa shekhe, mimi nilitaraji kuiona hadithi hii inaharamisha moja kwa moja, lakini haikuonesha, isipokuwa tu kama imetuonesha kuna milango ya kufahamu kwamba kumbe anawezekana kuonekana
Wahuni hawa. Naam. Haiwezekani, hakuwa na jambo hilo la kuharamisha. Sahihi, naam. Katika hali ya namna hii sasa, na lau kama ingekuwa maana yake ni hii linaloleta Zayuni hili la Kiwahabi, maana yake isingeishia kwenye jini tu, kwa sababu ufalme wa Nabii Suleiman bin Daudi haukuishia kwenye majini tu. Maana yake ingekuwa ni haramu pia hata watu kutafuta mali, kwa sababu ni sehemu ya ufalme wa Nabii Suleiman bin Daudi.
mali. Naam,
Ingekuwa ni haramu watu kutafuta dhahabu, kwa sababu ni sehemu ya ufalme katika ufalme wa Suleiman bin Daudi. Ingekuwa ni haramu watu kufuga mifugo, kwa sababu ni sehemu ya ufalme wa Suleiman bin Daudi alayhi salatu wasalam, kwa sababu kwa kuwa ni sehemu ya ufalme wa Nabii Suleiman bin Daudi, kwa nini sasa iwe kwa jini tu?
ufalme wa Suleiman kwa jini tu
Wa ujiulizi. Zayuni hili halina linalojua katika mazingira kama haya, ndo nondo zinaanza na bakora zitaingia mahala pake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa mafuhumu ya hadithi hii ni nini? Mafuhumu ya hadithi hii, Bwana Mtume alikataa kumfunga kwa sababu kumfunga huyu jini ni kumwadhibu, na suala la adhabu limeachwa kwa nani?
Kwa Suleiman bin Daud alayhi salatu wassalam.
Kwa Suleiman bin Daudi alayhi salatu wasalam. Ndio maana akasema ya Rabbi habli mulkan, e Mwenyezi Mungu nipe ufalme. Ufalme maana yake ni nini? Ni kuwatawala wale ambao unawatawala, una uwezo wa kuadhibu, una uwezo wa kuamrisha, una uwezo wa kuwakataza, una uwezo wa kufanya chochote unachokitaka katika hali ya namna hiyo.
Tayib, chochote.
Kwa hiyo kuwaadhibu ni katika ufalme wa Nabii Suleiman hao majini katika hali za namna hiyo.
Suleiman bin Daud naam,
Ndio maana Mtume kumfunga ni katika adhabu kwa hali ya namna hiyo. Sasa acha tu nimwache aende zake, na hapajapokelewa katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad kalimatu tahrim, neno la kuharamisha halijaonekana hapa, neno na halipo.
sallallahu alaihi wasallam, na wala halipatikani
Ukiona mtu analeta neno la namna hiyo katika hadithi hii, hiyo ni qiyasun fasidun, ni vipimo vya hovyo kuliko unaofikiria, kama ili Zayuni la Kiwahabi lenyewe pamoja na genge lake, kuanzia muasisi wao mpaka mjukuu wao, yani uelewa wao na ufahamu wao katika swala la kuharamisha ni hadithi hii, hawana kingine chochote hadithi hii.
na hawana chochote,
Zaidi hapo kuna aya moja huwa wanaisoma na bado pia wanaielewa vibaya.
hawaiweki mahala pake.
Nasubiri kwa sababu ndo atakuja kuisoma hiyo ili nimnyoshe vizuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam,
Sikiliza sharhi ya maneno haya, fa amkanani Allahu ni nini? Wasikilize sasa we miamba namna walivyosema, fa amkanani Allahu minhu, Allah subhanahu wa ta'ala akaniwezesha kumkamata yule jini alipokuja ili akate sala yangu.
wenye maarifa.
Nini maana yake? Ai, maana yake ja'alani mutamakkinan wa qadiran ala muaqabatihi. Ndo maneno halisi ya kwamba maana yake Mwenyezi Mungu ameniwezesha akanipa na uwezo ala muaqabatihi, wa kuweza kufanyaje? Kumtesa, kwa maana kumwadhibu huyo jini. Kule kumfunga ni kumwadhibu katika hali ya namna hiyo. Ndio Mtume anasema nikakumbuka maneno ya Nabii Suleiman, kwa maana ufalme wa kuadhibu majini ni wake yeye Nabii Suleiman bin Daudi alayhi massalatu wassalam, sio kuwatumia.
Suleiman bin Daud ni wake alayhi salatu wassalam.
Kuadhibu na kutumia ni vitu viwili tofauti katika hali za namna hiyo, lazima ieleweke.
Vitu tofauti.
Sasa ikija Zayuni la Kiwahabi kwa hadithi hii ndio ikawa linalotumia kuharamishia, hiyo ni qiyasun fasidun, kwa maana ni vipimo vya hovyo ambavyo havijawahi kuonekana.
Nataka kuharamisha fasidun,
Lakini kadhalika ni kuziweka hadithi mahala si pake na kutegemeza hukumu katika mahala ambapo hukumu haikai kabisa mahala hapo katika hali za namna hiyo.
si pake. Si pake.
Wewe unafikiri sisi tunabahatisha? Ndio nakusubiri ili nikunyooshe vizuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sikiliza sasa haya maneno. Cha ajabu, likaja Zayuni hili la Kiwahabi likaja likajichanganya. Hapo hapo linasema haifai, na hapo hapo linasema jini anaweza kumtumikia mwanadamu.
Lakini anaweza akaja katika maumbile ya kibinadamu na akamsaidia mwanadamu kutengeneza pikipiki na mfano hayo, lakini kadhalika ana uwezo wa kumsaidia mwanadamu kama amempenda, kama amempenda.
Mwanadamu. Mwanadamu. Amempenda.
Sikiza ninavyojichanganya.
Jini aweza akajigeuza kama mwanadamu akakusaidia kazi, kama pikipiki mbovu akaja kama fundi akakusaidia. Na hiyo kauli ya Ibn Taymiyyah kwamba jini anaweza kumsaidia mwanadamu ni katika sura hiyo tu, kwamba jini anaweza kukusaidia. Jini anaweza akageuka kama mwanadamu kusaidia kama ana mapenzi na wewe, mfano ni muumini akakupenda lillah, aweza.
Ndio hili hili linalosema haitakiwi na haiwezekani na ni haramu.
Ni haramu.
Ndio hilo hilo tena linarudi linasema inawezekana.
Ni anawe.
Sasa mnalielewa Zayuni hili? Hii ni hatari sana ndugu zangu katika mazingira kama haya. Amkeni, Uwahabi ni tawi la Ukatoliki na Uwahabi ni dini jipya katika hali ya aina moja au nyingine.
Na hapo sana Dr. Sheikh Yusuf Al-Ghazali, ili Wahabi na genge lake la Kizayuni haya ni kwamba lazima watu pia wazinduke na wafahamu kwamba haya wanayasema wao katika dini lao la Kiwahabi hakuna matatizo na sisi, lakini wanaponasibisha katika Uislamu wanapata matatizo na sisi.
Naam. Sahih. Tayib. Sahih. Naam. Sahih. Sahih kabisa. Hapo watakuwa na shida na sisi. Lakini wakisema kwa taratibu za dini la Kiwahabi kumtumia jini haifai, ni haramu.
Kwa dini yetu Kiwahabi ni haramu.
Tena kwa hadithi hiyo hakuna hata mtu mmoja ambaye atakaye kuingilia.
Lakini kwenye Uislamu
Lakini ukisema ni kwenye Uislamu tutakwambia hizo ni taratibu za dini la Kiwahabi katika hali za namna hiyo, katika mazingira kama haya.
Kiwahabi
Sikiliza sasa shekhe wao namna alivyosema. Tena cha ajabu linasema maneno ya uongo, linamsemea mpaka uongo hata yule shekhe wake. Sisi tunaponukuu maneno ya Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah hatuna maana ndio kwamba tunamuelewa sana au tunamwamini sana. Maana yake ni kwamba tunanukuu maneno yake kwa sababu ndiyo yule ambaye nyinyi mnamkubali na mnamwamini katika hali za namna hiyo.
ndio mnamwa
Cha ajabu utaona tunaponukuu maneno haya linakuja jitu linaelekeza radi kwa Yusufu Diwani, yani linawapumbaza watu, kuwafanya watu wajinga waache kuona yaliyosemwa yamesemwa na shekhe wake yeye Ibn Taymiyyah, eti yaonekane hayo maneno yamesemwa na Yusufu Diwani katika, yani kuwafanya watu wajinga hawana akili, eti kwa fulani, yani ile munadhara wake wote huo unamtazama nani?
Diwani ya wapumbavu kupita
Yusufu Diwani, badala umtazame aliyojuzisha akahalalisha kutumia hao majini ambaye ni shekhe wake katika mazingira kama haya.
Yusuf Diwani. Na tena shekhe hapa niongezee kitu kidogo.
Naam. Naam.
Sio shekhe wake tu, muasisi wao lao hili la Kiwahabi.
Wa chama lao hilo la Kiwahabi. Sahihi kabisa.
Ye bado anaona yani anawafanya watu yani wahangaike na Yusufu Diwani, wakati muasisi wa chama lake hili la Kiwahabi yeye anajihusisha haya.
Diwani wake lao. Naam. Ndio aliyoajuzisha haya. Alafu linakuja linauliza swali eti wapi mtume alimtuma jini? Sasa hilo ni swali la kumuuliza Yusufu Diwani, swali la kumuuliza shehe wako aliojuzisha. Wana watu anafanya watu wajinga wasiojielewa. Hilo ni swali la wewe Zayuni la Kiwahabi na genge lako, mumuulize shekhe wenu aliyojuzisha.
Muulize
Unaniuliza mimi? Sasa sikiliza maneno ya shekhe wako, labda ulikuwa huyajui. Sasa mimi ndo nakupa na ninakueleza mpaka alivyoeleza namna ya kumuita jini,
kama alikuwa hajui.
kama alikuwa hajui yeye na genge lake. Ndio naanza hivyo kujibu hizo dondoo za hizo porojo zako na mbwembwe ambazo ulizoziweka za masauti ya kichawi ambayo mnawaroga watu kwa masauti hayo.
Na akumbuke wanaume hapo kazini.
Ndio tunaanza hivyo. Mbona ikitaeleweka?
Naam.
Shekhe wenu anasema katika Majmuu al-Fatawa katika juzuu ya 13 alipokuwa akitafsiri yale maneno ya Allah Mwenyezi Mungu aliposema majini walipokuwa wanamwambia Bwana Mtume Muhammad, na Allah anasimulia kupitia ndani ya Qur'an pale aliposema wa anna minnal muslimun wa minnal qasitun, ya kwamba miongoni mwetu sisi majini kuna majini Waislamu na miongoni mwetu sisi majini kuna majini wa Kristo, makafiri, mapagani, mapanjabi, mawahabi na wengineo katika hali za namna hiyo.
Naam. Sallallahu alayhi wasallam. Naam. Kasitun. Naam. Kristo. Mapagani ya kila namna.
Lakini wakasema faman aslama, yoyote yule ambaye atakayejisalimisha kwa Allah, faulaika taharrau rashad, hao wamejichagulia njia ya uongofu katika hali ya namna hii.
Jashada. Allahu akbar.
Kwanza ukiyaona mazayuni haya, cha ajabu kinachoshangaza, yanakubali kwamba kuna majini wema, lakini wakati huo huo tena yanarudi yanasema haiwezekani tena hao majini mtawajuaje?
Wema. Nasahau.
Unaona, yani muda sekunde hiyo hiyo linaamini wapo na sekunde hiyo hiyo linaamini hakuna.
Kwamba wapo. Sasa wakati linaamini kwamba wapo, Yani limewaonaje kwamba wapo, lakini pia linakataa tena, limeonaje tena hawapo.
Wapo, liliamini kwa njia gani? Wapo, na wakati linakataa limeona hakuna. Yani haya mawahabi hawa wanawazimu sana, wanajichanganya, wanajikoroga koroga, hata waeleweki katika hali sana.
Watu.
Ndio maana hata baadhi ya watu sasa hivi katika darasa zetu tunamshukuru Mwenyezi Mungu wameachana na Wahabi, sasa wamerejea katika dini sahihi kabisa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Tena makundi kwa makundi shekhe.
Sikiliza shekhe wenu. Shekhe wenu anasema fafihimul kufaru walfusaqa, miongoni mwa hao majini wapo majini ambao bila shaka ni makafiri na wapo waovu. Walusat, na wapo majini ambao wao kazi yao ni kufanya maasia ya aina mbalimbali. Wa kullu naw'in min aljinni, na kila aina miongoni mwa aina za majini, yamilu ila nadhirihi min alinsi, basi huwa sambamba na wale wa mfano wao katika wanadamu.
Wanadamu.
Akatoa mfano Ibn Taymiyyah huyo wa maneno anayasema. Kwa hiyo akija mtu kunakishi, amnakishi shekhe wake, sio amnakishi mimi. Usimsikae mnadanganya watu kumweka Yusuf Diwani mbele, wakati nyuma pazia mnajua kabisa kilichosemwa na shekhe wenu. Jamaa vipi hawa? Yaani wanawadanganya watu, wanafanya watu wapumbavu.
Haja
Watu washashtuka sasa hivi, washaamka, washajua kabisa hili chama sio katika hali za namna hiyo.
watu Ili dini ili sio ili
Naam. Kisha akasema falyahudu ma'al yahudi, majini wa Kiyahudi wanakuwa na Mayahudi wenzao katika binadamu.
wataambatana na Wayahudi wenzao
Wanasara ma'an nasara, na majini wa Kristo wanakuwa na Wakristo wenzao katika wanadamu.
na Wakristo wenzao,
Walmuslimuna ma'al muslimin, na majini Waislamu wanaambatana na Waislamu wenzao katika binadamu.
wataambatana na Waislamu wenzao
Walfusaqu ma'al fusaqi, na majini waovu mafasiki wanakuwa pamoja na wanadamu wafasiki.
na wao
Wa ahlul jahli wal bid'i, na watu wajinga na wazushi kama hili Zayuni la Kiwahabi.
Zayuni hii lakiwa
Ma ahli jahli wal bid'i, wanakuwa pamoja na watu wajinga wajinga kama hawa mazayuni wa Kiwahabi na wazushi wanaomzushia mpaka Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
sallallahu alayhi wasallam.
Ibn Taymiyyah anasema majini wapo katika matabaka hayo kama jinsi ambavyo walivyo wanadamu, na wao wapo katika hali za namna hiyo.
Haya, na hapa nataka nigongele msumari kidogo katika hawa ambao ni mafasiki, unaona kabisa na waongo na wanaleta mambo ya hovyo.
Sahihi.
Huenda pia huyu bwana huyu Zayuni la Kiwahabi ili huenda kabisa unaliona kwamba hata ile sauti yake linavyotumia huyu jini wa namna hiyo yuko naye
Sahihi kabisa. Yaani ndivyo ilivyo. Yaani hiyo sauti ya mwangu, sauti ya mwangu inavyojirejea rejea, ni shetani wa ovyo tu yuko naye katika mazingira kama haya.
inavyojirudia rudia ile.
Sasa sikiliza maneno haya.
Naam,
Anasema shekh wenu, ukitaka kunakishi mnakishi shekhe wako ili wewe uwe mkweli, sio kumweka Yusufu Diwani mbele.
Yusuf Diwani mbele.
Eti linamweka Yusufu Diwani mbele alafu radi zote zinakwenda kwa Yusufu Diwani. Linafanya kuwasahaulisha watu na kuwafanya watu wajinga, kama anayosema haya ni Yusufu Diwani na sio shekhe wao.
Kama anayesema haya ndio muasisi wao
Majamaa vipi haya? Jamani, amkeni. Watu waliacha akili zao huru, wametoka katika huo usalafi uchwara huu katika hali za namna hiyo.
Wahabi.
Sikiliza, anasema shekhe wao, wastikhdamu linsi lahum mathali istikhdami linsi lilinsi bishaiin, lakini kadhalika na kuwatumia watu, yani watu wanavyowatumia watu wenzao, ndio vile vile kama jinsi ambavyo mtu anavyoweza kumtumia jini katika hali ya namna moja au nyingine.
Jini
Minhum, miongoni mwao, man yastamiluhum fil muharramat, kuna watu wanawatumia watu wenzao katika mambo ya haramu.
haram.
Yani kuna mtu ye kazi yake ni kumkuadia mwenzake, mwenzake wanawake katika hali za namna hiyo.
Mambo haramu mwingine.
Sasa huyu atakuwa ni halali kwa sababu ni mtu, ni haramu tu.
Haiwezekani. Haramu
Kwa hiyo kadhalika anasema kuna watu wanawatumia majini vile vile kuwakuadia kama jinsi ambavyo wanavyoweza kuwatumia wanadamu kuwafanyia ukuadi katika hali za namna hiyo.
kuwadia
Kwa hiyo isitokee tu ikawa kwamba watu wanatazama upande kwa majini tu, wakati wapo wanadamu wanafanya matendo hayo hayo ambayo wanaweza kufanya majini katika hali za namna hiyo.
kwa majini tu. Majini.
Sikiliza sasa. Lakini kadhalika min alfawahish, katika mambo machafu machafu. Lakini wadhulm, lakini kadhalika wadhulmi, kadhalika vile vile kuna watu wanawatumia majini kudhulumu watu, lakini pia kuna watu wanawatumia watu wenzao vile vile kudhulumu watu.
Kudhulumu.
Ndio mambo jinsi yalivyo. Lakini kwa nini sasa iwe kwa jini haram shirki, kwa mwanadamu haina tatizo? Inakuwaje hivyo?
Lakini washiriki, na kuna watu wanawatumia wanadamu wenzao kufanya ushirikina, kama jinsi ambavyo kuna watu wanawatumia majini kufanya ushirikina.
Kufanya ushirikina.
Kwa nini iwe kwa majini tu ndio sio, lakini kwa wanadamu ndio?
Sawa. Safi.
Na kama watu wana akili sawa sawa kweli hao. Haya, kisha akasema walqauli ala Allahi bila ilmin, na kuna watu ambao bila shaka wanawatumia majini kumsemea Mwenyezi Mungu vile ambavyo wasivyovijua, wasiokuwa na ilmu navyo. Kama zayuni hili la Kiwahabi linatumiwa na mashetani katika kuyasema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakati halina ilmu nayo katika hali za namna hiyo.
Elimu nayo.
Ukiona jitu linakurupuka kusema kile ambacho ilmu nacho hakina, shetani hilo, na linatumiwa na mashetani imma wa kibinadamu, ima linatumiwa na mashetani wa kijini.
Shetani hilo wa kimajini
Ndio maana linaropoka ropoka sana katika mambo ambayo ilmu nayo maarifa nayo halina katika hali za namna hiyo.
halina.
Watu washawashtukia ndugu zanguni. Lakini kadhalika waqad yadhunnuna dhalika min karamati salihin, kuna watu wanaweza wakadai hayo ni katika karama za watu wema, kumbe hapa anajua Ibn Taymiyyah, kumbe karama zipo.
Zipo.
Wa innama huwa min af'ali shayatin, hayakuwa hakuna jingine bali hayo ni katika matendo ya mashetani. Sasa sikiliza, hapa ndipo mahala ambapo nataka nipaseme kwa ufasaha. Hili Zayuni lenyewe limesema ya kwamba ama kuwatumia majini wanatumika kwa hali hiyo, kwa maana kwa hali ya kuwa wanadamu wakaenda kwa mtawala wakasema mimi ni Ibn Taymiyyah, ndio anatumika kwa hali hiyo.
Hiyo tu.
Lisikiliza jinsi lilivyokuwa ongo ili jamaa, yani linammezesha maneno Sheikhul Islam, yani Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, maneno ambayo Ibn Taymiyyah hakuyasema hayo, linasema lenyewe kummezesha Ibn Taymiyyah katika hali za ongo kubwa hili,
Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah.
Jini aweza akajigeuza kama mwanadamu akakusaidia kazi, kama pikipiki mbovu akaja kama fundi akakusaidia. Na hiyo kauli ya Ibn Taymiyyah kwamba jini anaweza kumsaidia mwanadamu ni katika sura hiyo tu, kwamba jini anaweza kukusaidia. Jini anaweza akageuka kama mwanadamu kusaidia kama ana mapenzi na wewe, mfano ni muumini akakupenda lillah, aweza.
na ndio linatumiwa na mashetani katika kuongopea watu katika hali za namna hiyo.
Zayuni hili.
Zayuni la kiwahabi hili katika hali za namna hiyo. Sikiliza sasa Ibn Taymiyyah anasemaje? Anasema wa minhum, na miongoni mwa wanadamu, man yastakhdimuhum fi umuri mubahatin, wapo watu ambao wanawatumia majini katika mambo yaliyo ya halali. Huyo ni nani? Ibn Taymiyyah ndio anasema maneno haya.
Ibn Taymiyyah.
Kwa hiyo ukija kunakish, njoo unakishi na shekhe wako. Usiwaongopee watu kumweka Yusufu mbele, Yusuf Diwani mbele, alafu yani kama vile Yusufu Diwani ndio muasisi wa kusema maneno haya. Na jamani, wapumbavu sijawahi kuona katika upumbavu wao kwa kweli.
Yaani wao wanasahau kwamba msemaji huyu anayesema Yusuf Diwani leo ni naye ni kuu je wako wewe.
Ni anayenukuu kutoka kwa shekhe wao
Eti sasa wewe ndio muasisi wa maneno haya.
sahihi, eti anawasaulisha watu na kuwafanya watu wapumbavu ili wasijielewe kwamba kinachosemwa hapa ni kitu gani.
Linawasahaulisha watu kutokana na upumbavu tena kutokana na upumbavu waliojikita wao kwenye vichwa vyao, wanataka kuhamisha na watu wengine na wenyewe wao wapumbavu kama wao namna walivyo.
Watu washaamka. Sahihi,
Alafu shekhe hapa kabla hujaendelea ndo kuna jambo moja ambalo nalitazama kwa hawa mawahabi hawa. Kwa namna walivyo ni kwamba wao wenyewe ndio wanaongoza kuzipiga vita akili zao.
sahihi,
Wanazipiga vita akili zao alafu mpaka anabaki hawana kitu katika akili.
mpaka wanabakia hawana kitu katika akili.
Sasa akishabaki hana kitu katika akili, anapambana sasa yule mwenye akili kumpiga vita na yeye awe hana akili.
Kama yeye, kama alivyo yeye ndio alivyo. Mawahabi wanapambana na kuzipiga vita akili zao wenyewe.
Akili zao wenyewe.
Yaani ukiona maneno haya ya Ibn Taymiyyah utaona Wahabi anapambana katika haya maneno kuonekana kuwa si ya kweli, hakuyasema Ibn Taymiyyah, au kama aliyasema Ibn Taymiyyah sio kwa njia hiyo. Sikuipiga vita akili yako mwenyewe. Yaani wenyewe unaipiga vita akili yako. Watu walishaamka ndugu zanguni, wanawaacha sasa hivi.
Sasa shehe unafikiri ukishajipiga vita wenyewe akili unabaki na lile.
Hamna kitu, ndio yanatokea mauzauza kama haya sasa katika hali za namna hiyo.
Kama
Sasa anasema miongoni mwao kuna watu wanaotumia majini katika mambo ya halali. Imma anatafsiri sasa tofauti na nilivyosema ili Wahabi ili.
Zayuni ili.
Anatafsiri anasema imma ihdari malihi, imma kuna watu wanawatumia majini katika kuleta mali zake, yani kumletea mali katika hali za namna hiyo.
Mali.
Haya amesemwa na nani?
Ibn Taymiyyah.
Ibn Taymiyyah huyu. Lakini au dalalatin ala makani fihi mal, au majini, baadhi ya watu wanawatumia majini katika kuwapa dalili, kuwapa ishara Na kuwaelekeza mahala ambapo hapo kuna mali, laisa lahu malikum masum, mali ambazo hazina mtu maalum, zipo tu zimezagaazagaa katika ardhi, basi wao wanamuelekeza katika hali za namna hiyo.
Maalum ziko sehemu fulani
Hili Zayuni lenyewe linasema kutumika kwa jini ni kwa hali hiyo tu ambayo ya kwenda kwa mtawala na kujifananisha na Ibn Taymiyyah.
ya kwenda kwa mtawala
Hivyo tu ndio alivyokusudia Ibn Taymiyyah mwenyewe. Anasema kwa maana kuwatumia katika mambo ya halali, anatoa mifano, imma ihdari mali, ima kumletea mali yake. Hiyo jini inawezekana akawa na mali akaamua kumletea yule mtu ambaye
aliyomwita
aliyokuwa naye, kwa maana ambaye aliyomwita na wakazungumza katika hali za namna hiyo, au dalalatin ala makani fihi mal, au akamwelekeza sehemu fulani kuna mali katika hali za namna hiyo.
wakamili
Ye mwenyewe Ibn Taymiyyah anasema haya, hili linakuja kuongopea watu kwamba hakukusudia hivyo, linapiga vita akili yake mwenyewe na linawafanya na watu hawana akili kwa njia hiyo.
akili yake mwenyewe.
Wallahi hawa jamaa hawa
Likishajiona lina akili lenyewe linahisi na watu wengine akili hawana.
hawana. Ndio inavyokuwa siku zote katika, kwani hata chizi si yuko hivyo? Yaani yule chizi anayekula majalalani mara nyingi sana huwa anajiona ana akili kuliko wale ambao wenye walio na akili.
Walio na wana harakati zao.
Ndio ilivyo katika siku zote katika mazingira kama haya.
Naam.
Lakini kadhalika au dafi man yu'dhihi wa nahwi dhalik, au kadhalika majini wanaweza wakaondosha madhara ya aina kadha wa kadha na mfano wa hayo. Haya maneno ya nani? Ya Ibn Taymiyyah.
Ya Ibn Taymiyyah.
Fahadha kasti'anati linsi ba'dihim bi ba'din fi dhalik. Anasema sa Ibn Taymiyyah, matukio haya ya watu kufanya na majini katika utaratibu huu ni sawa sawa tu, ni kama vile mtu anavyomtumia mwanadamu mwenzake.
Mwenzake.
Yani kama kuna mtu ana ilmu ya jiolojia, anajua ilmu sukhur wa turab, masala ya mchanga na miamba, anajua niftu, kwa maana anajua zile alghazat, gesi zile kutokana na uzito wa zile alkana, alkain, alkene, kutokana na zile yani katika zile niftu kana mfano wa hayo.
Naam.
Sasa mtu akamwita, njoo bana nikupe kazi kwa ajili ya katika mgodi wangu, kwa kuwa wewe una taaluma ya ilmu ya jiolojia, ili tuweze kujua hapa kuna nini, taratibu zikoje, katika mazingira gani.
Naam. Kuna nini Tutaanzaje kufanya mchakato huo?
Ndio hivyo hivyo Ibn Taymiyyah anasema kama jinsi ambavyo unaweza kumtumia jini katika utaratibu huo. Haya maneno ya nani?
Allahu Akbar.
Ya Ibn Taymiyyah anasema maneno haya katika mazingira kama haya.
Ibn Taymiyyah. Kwa akija kwanza aanze kuyakrashi maneno ya Ibn Taymiyyah, amwambie bwana.
Atoke wapi? Atatoka wapi? Sasa lazima kwanza aje apigane na akili yake mwenyewe kwanza katika hali za namna hiyo, kuwa
Na ndicho atakachokifanya ili kuhamisha kwamba haya maneno sio, anaipiga vita kwanza akili yake.
mwenyewe.
Alafu akishaona sasa akili yake imekubali, hapa sasa iko sifuri, anaanza kutoa ni watu wana hatari hao.
Wallahi watu wana shida sana. Wanau thalith, sikiliza aina ya tatu ya Ibn Taymiyyah anasema an yastamilahum fi ta'ati llah, ni pale ambapo watu wanapowatumia majini katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala wa rasulihi, na mtume wake, kama yastamilu al-ins fi mithli dhalika, kama jinsi ambavyo anavyowatumia wanadamu katika mfano wa matukio mbalimbali ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala.
Mcha Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala. Naam.
Fayamuruhum bima amara Allahu bihi wa rasuluhu, yani mtu bora ni yule ambaye anayewaamrisha majini kama jinsi yale ambayo alioamrisha Mwenyezi Mungu na mtume wake.
Sallallahu alayhi wasallam.
Sawa. Wayanhahum amma nahahumullahu wa rasuluhu, lakini kadhalika na anawakataza majini katika yale ambayo Mwenyezi Mungu ameyakataza na mtume wake Muhammadin.
Sallallahu alayhi wasallam.
Swali la kwanza, unawezaje kumwamrisha jini katika yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayataka na wewe humuoni?
Haiwezekani.
Unawezaje kumkataza jini katika yale ambayo Mwenyezi Mungu na mtume wameyakataza ikiwa wewe humuoni?
Haumuoni, haiwezekani.
Kwa hiyo Ibn Taymiyyah anajua wazi kabisa ya kwamba inawezekana kuwaona, inawezekana kuongea nao, inawezekana kuamrisha, inawezekana kuwakataza katika hali za namna hiyo.
Anajua kuwaamrisha. Inawezekana kuwa
Na ndiyo maana kuntum khaira umma ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar. Allah anasema nyinyi ni umma bora kwa sababu mnaamrishana mazuri, mnakatazana mabaya.
Mtazana mabaya.
Sasa wewe hata kumwamrisha jini huwezi, kumkataza jini huwezi, alafu unajiita wewe nipo katika ahli sunna.
Huwezi. Alafu unajiita huwezi
Sunna gani wewe?
kujua tu kama inawezekana kuonekana, hujui.
Haujui. Sasa wewe utakuwa ni mtu wa namna gani?
Alafu
Tulia kimya kama unanyolewa Wahabi wewe pamoja na wahuni wenzako wa kiwahabi katika mazingira kama haya. Sasa sikiliza Ibn Taymiyyah huyo Anasema wa hadhihi halu nabiyina sallallahu alayhi wasallam, hii ndiyo hali aliyokuwa nayo nani?
Alayhi wasallam. Naam.
Mtume wetu Muhammad.
Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Maana yake hii ndiyo sunna, hii ndiyo kama ndio aliokuwa nayo Bwana Mtume Muhammad.
Sunna.
Ni nini sasa hiyo?
Sallallahu alayhi wasallam ni sunna.
Sasa alafu unajiita wewe ni ahlu sunna, sunna hii uijui. Sunna gani sasa? Wewe ni mtu wa sunna gani sasa? Sunna ya kuamrisha majini, kuwakataza majini, wewe huna.
Una mtu wa sunna.
Alafu unajiita mimi naishi vile alivyoishi sahaba, alivyoishi mtume. Wewe na genge lako
Wewe Wahabi mjukuu.
mekwisha nyinyi.
Hatari sana.
Sasa katika hali ya namna hiyo, sikiliza, wa halu man ittaba'ahu. Ibn Taymiyyah anaendelea kusema, na hii ndio hali ya wale waliomfuata Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Kwa hiyo kama uamrishi majini, wewe si katika waliomfuata Bwana Mtume kwa mujibu wa shekhe wako Ibn Taymiyyah.
Sallallahu alayhi wasallam.
Lakini kadhalika waqtada bihi min ummati, na ndio hali ya wale walioongoka katika umma wa Bwana Mtume Muhammad.
Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Maneno ya Ibn Taymiyyah hayo, wahum afdalul khalqi, na anasema Ibn Taymiyyah hao ndio watu bora sana. Yani sisi sasa ndio watu bora sana katika hali ya namna hiyo.
Sana
Fa innahum ya'muruna al-insa wal jinna, kwa sababu wana uwezo wa kuamrisha watu na majini bima amarahumullahu bihi wa rasuluhu, kwa yale ambayo alioamrisha Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad.
mwanadamu na majini. Sallallahu alayhi wasallam.
Sasa unakurupuka kurupuka ovyo ovyo tu, huelewi, unaleta qiyasun fasidun, unachukua hadithi unaziweka mahala sipake, unategemeza hukumu katika mahala ambayo sio kuwa yake. Jamani, bila shaka hawa mawahabi hawa mazayuni wa kiwahabi hawa wanawachezea watu akili zao, na watu washashtuka na washaamka katika hali za namna hiyo.
Akili zao
Leo ukiyasema haya eti linaachana na kuenda kwa huyo shekhe wake aliyoyasema, linamtazama Yusufu Diwani ndo kayasema haya.
lina kushambulia Yusuf Diwani.
Kwani mimi ndo nilojuzisha? Si huyu ndo alojuzisha? Alafu linaleta maswali, wapi mtume kafanya? Sasa hayo maswali ni ya kwangu mimi, maswali ya kumuuliza shekhe wako.
Muulize,
Utamjuaje kama huyu ni mwema? Muulize shekhe wako ndo alojuzisha akasema inafaa.
anajua
Maana yake kwanza huyu anajua kabisa, kwa kuwa anasema inafaa kuwatumia, maana yake shekhe wako anajua kabisa njia za kuwatumia zipo na anajua wapo, ndio maana anasema maneno hayo.
maana njia zipo. Wema anawajua wapo na waovu anajua pia wapo.
Naam, na waovu wapo katika hali za namna hiyo.
Na ili nimpate mwema nataka nifanye hivi, na ili wa hovyo anakuwa hivi.
Naam,
Manake huyu anajua, na ndio maana hapa shekhe nimeona amegongelea msumari katika maneno yake ya awali kwamba mtu bora zaidi ni yule ambaye ataweza kuamrisha wanadamu pamoja na majini katika sunna.
vizuri kabisa, sahihi sahihi sahihi, pamoja na majini. Alafu hata lenyewe hili si limesema kabisa, hili Wahabi si limesema kabisa kabisa kwamba Ibn Taymiyyah aliwahi kumsilimisha jini.
Jini.
Jini alipojigeuza akaenda kwa mtawala akasema yeye ni Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah aeleza mwenyewe jini, anasema huyu ni jini nilimsilimisha. Akaenda zake kwa mtawala huko. Ibn Taymiyyah akafungwa jela, akaenda kwa mtawala, lengo lake amuombee au kuna mambo yatengeneze Ibn Taymiyyah apate sahali fulani. Sasa yule bwana akaenda pale akasema ni Ibn Taymiyyah. Mtawala akashakubali hivi na kadha, lakini kule aliko mtawala kwenye makao makuu ya dola, Ibn Taymiyyah akafungwa sehemu nyingine. Baada ya kufuatilia habari, mbona yule bwana bado yuko jela, kule hajatoka? Kwa Ibn Taymiyyah mfika akasema dhalika jini, huyo ni jini. Wanafunzi wake kumuuliza kwa nini asiwe malaika? Akasema hawezi kuwa malaika kwa sababu malaika hawezi kusema nini? Uongo. Yeye akasema Ibn Taymiyyah kule bwana. Hadi kwa Yesu Ibn Taymiyyah.
Haya, lije lenyewe sali tuambie limewahi kumsilimisha jini wapi? Hili hapa Zayuni la Kiwahabi.
Yani huyo jini huyo yeye alimuonaje ikiwa lenyewe linasema haiwezekani mpaka anamsilimisha?
Naam.
Huyu naye pia ni mtume.
Shangaa. Yaani hawa jamaa wanawazimu kabisa katika vichwa vyao. Sasa sikiliza sasa, huyu bwana yeye anajua. Ibn Taymiyyah anajua hao majini wanapatikanaje, anajua wapoje wema, anajua wabaya wapoje, anajua vizuri sana.
Wapoje na taratibu
Sasa njia za kufanya kama alifundisha wa kufundisha, hiyo ni kadhia nyingine kabisa.
nyingine,
Tena inawezekana akawa kuwafundisha kwa sababu anaona vichwa maji nyinyi, hamna lolote mnalojua, wapuuzi kabisa.
vichwa maji. Vichwa vyao vimejaa upepo tu, hamna kitu.
Ndio maana kaona vichwa vyao vimejaa maji hawa. Ukiwapa maarifa makubwa hawa taleta shida katika ulimwengu na dunia hii.
Hamna kitu.
Kwa hiyo ni kuachana nao, tuwabakie na upuuzi huu na ujinga wao huu ambao wanaopandikizana, wanapiga vita akili zao wenyewe.
Wanaoendelea akili zao.
Yaani sijawahi kuona duniani mtu ambaye anaipiga vita akili yake mwenyewe kama Wahabi. Sijawahi kuona.
Yaani mtu anaipiga vita akili yake mwenyewe, sijawahi kuona kama Wahabi
Ni Wahabi. Na hapo shekhe, unaweza ukaona moja kwa moja kwamba kwa namna mambo namna yanavyokuwa, yani Wahabi yoyote atakavyokuwa, wakati Wahabi haujamuingia kwenye kichwa, hajaanza kuipiga vita akili yake, anasema vizuri, lakini akili ikishamjia tu kuipiga vita akili yake, akabaki hana kitu, abaki na upepo kwenye kichwa, anasahau kama kule kasemaje, anakuja anajipiga vita tena.
yeye mwenyewe. Sasa sikiliza, mimi nataka nipige msumari wa mwisho.
Watu wana balaa
Namalizia hapa katika maneno yaliyosemwa na bwana mkubwa mwanafunzi wa Ibn Taymiyyah. Yaani kama wanafunzi tatu bora, huyu yumo Ibn Qayyim al-Jawziyya. Huyu mwamba yeye sasa, yeye alikuwa anaelekeza kupitia katika Suratul Fatiha namna ya kuwatumia majini, anaelekeza kutumia Suratul Fatiha.
Naam. Majini.
Naona hii itamsumbua sana akili yake, aje apige vita akili ili mambo yaweze kwenda katika hali ya namna hiyo.
Naam.
Sasa muweke Yusufu Diwani mbele, alafu wadanganye watu, uwafanye unawasahaulisha watu wasiyajue kama haya yamesemwa na shekhe wako. Watu namna gani hawa? Sikiliza maneno haya. Ukisoma katika kitabu kinachoitwa Atibu An-Nabawi cha bwana mkubwa Shamsuddin Muhammad ibn Abi Ayyubi Az-Zara'i Ad-Dimashqi, Ibn Qayyim Al-Jawziyya.
Al-Jawzi.
Mwamba huyu anasema katika kuieleza ubora wa Suratul Fatiha, namna inavyoweza kuvuta utajiri, inavyoweza kuleta mali, inavyoweza kuleta mambo makubwa makubwa, namna alivyokuwa akielezea. Akafikia mahala akasema hivi, hadha, kwa haya, wa innaha almiftahu al'adhamu likunuzi al-ardi, hakika hiyo Suratul Fatiha ni ufunguo mkubwa mno katika zile hazina zinazopatikana katika ardhi hii ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Ardhi. Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Kama annaha almiftahu likunuzi aljanna, kama jinsi ambavyo ilivyo hii Suratul Fatiha Allah ameijalia kuwa ndio ufunguo wa peponi.
Peponi.
Maneno ya Ibnul Qayyim haya anayasema katika hali ya namna hiyo. Lakini sasa, laisa kullu wahidin yuhsinu alfatha bihadha almiftah, si kila mmoja anaweza kufungua kwa kutumia ufunguo huu uliomo katika Suratul Fatiha.
Hawa mazayuni hawa.
Ibnul Qayyim anajua kabisa ya kwamba sio kila mtu anaweza kulifanya hili, si kila mtu anaweza kulitambua hili.
Hawa mtu hili
Hawa mazayuni wa kiwahabi hawana wanachojua katika hili, ndio maana kelele nyingi, kwa sababu maarifa ni madogo. Qillatul ilmi afatun fid dini, uchache wa ilmu ni matatizo katika dini tukufu ya Kiislamu.
Fidini. Ndio watu tunaona kama mazayuni hawa.
Ndio tunaona na Ibnul Qayyim anapigilia msumari hapo, anasema usione kelele hizi, ni kwamba watu maarifa haya hawana katika hali za namna hiyo. Qillatul ilmi afatun fi dini, kuwa na ilmu ndogo ni matatizo katika jamii, katika dini. Dini inapata madhara sasa kwa sababu ya ilmu yako ndogo. Hujui kitu alafu unajifanya unajua, kumbe unaipiga vita akili yako mwenyewe katika mazingira kama haya.
Akili yako. Na kwa namna hii shekhe, lazima sauti zipazwe.
Naam, sahihi.
Sauti zipazwe kuzuia vibaka hawa wanaoharibu dini, wasije kuleta matatizo katika dini.
Wanaoharibu dini Naam.
Akiwa kibaka mtaani huko katika dini hawezi kuacha baka dini ya Mwenyezi Mungu.
Naam. Naam, hawezi kuacha kuwa kibaka katika dini.
Sasa hawa lazima tuende nao, yani tuende nao bega kwa bega.
Akiwa mtu mwenye porojo na uongo uongo mtaani, hawezi kuacha porojo na uongo uongo
Ni uongo uongo mtaani, uongo uongo katika ajapojipa, yani katika dini.
anapojipa ujuaji katika genge hili la kiwahabi katika mazingira kama haya. Sikiliza sasa.
Sasa lazima wakamatwe hawa.
Naam, vizuri, lazima tuwabainishe watu wawajue. Hamna kitu haya, ni vurugu tu, lakini hamna lolote kuanzia muasisi wao mpaka ili zayuni hili, hamna wanachojua, vurugu tu
Naam. Yani za wenyewe lijukuu hili. Sasa bado vitukuu vyao ndio itakuwa shughuli, ndio itakuwa balaa.
ndo balaa. Sikiliza sasa maneno haya, anasema sasa bwana mkubwa Ibnul Qayyim anasema walau anna tullaba alkunuzi waqafu ala sirri hadhihi sura watahaqqaqu bimaaniha warakabu lihadha almiftahi asnanan wa ahsanu alfatha bihi lawasalu ila tanawuli alkunuzi min ghairi muawiqin wala mumani'in.
Naam.
Huyo ni Ibnul Qayyim ujue.
Naam.
Anasema walau anna tullaba, lau kama wale ambao wanaotafuta Alkunuz, wanaotafuta hazina zilizo ardhini. Na tukisema hazina zilizo ardhini ni madini ya aina mbalimbali, gesi, mafuta, niftu zile na mfano hayo yote yale yanapatikana chini ya ardhi.
Mbalimbali. Ardhi.
Lau kama wangefahamu wale ambao wanaotafuta hazina alizoziweka Allah subhanahu wa ta'ala. Hii inaitwa harfu limtinai jawabin liwujudi sharti.
Sharti.
Yani huyu bwana anajua kabisa ametumia harfu ambayo inaziwia kuja kwa majibu, kwa sababu ili majibu yapatikane lazima sharti itekelezwe katika hali ya namna hiyo.
Lazima sharti.
Na kwa kuwa anajua kabisa Mayahudi wa Kizayuni kama hawa sharti hili hawana uwezo wa kulitekeleza, kwa hali hiyo watabaki na porojo na ilmu hawana wanachojua katika mazingira kama haya. Huyu ni Ibnul Qayyim katika genge hilo hilo anasema maneno haya. Anasema walau anna tullabal kunuzi, lau kama wale ambao wanaotafuta hazina waqafu ala sirri hadhihi sura, lau wangekuwa wanajua siri iliyo ndani ya sura hii, Suratul Fatiha.
Sura.
Maana yake sharti hili lazima ujue, usipojua ndio unakuwa kama na porojo hizi.
Maana huwezi kufika. Hawa.
Na Ibnul Qayyim anajua katika sura hii kuna siri.
Siri.
Kwa hiyo kama mtu kujua siri ya jambo maana yake ni ukuhani. Kahini wa kwanza ni huyu Ibnul Qayyim katika mazingira kama maana ndio anaongopea ongopea watu.
Ibn Qayyim.
Kwa maana ukijua umejuaje yani, na tutakuja kueleza hapa jinsi ukuhani wa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah alikuwa anajua mpaka yaliyoandikwa katika Lauhul Mahfudh.
La
Yani yuko hapa ardhini anajua Lauhul Mahfudh pameandikwa nini.
yeye anajua kumeandikwa nini.
Tutakuja kuweka ukuhani wake hapa, ndio mtajua kahin ni nani. Hawa mazayuni wa Kiwahabi wote makuhani hawa. Nakwambieni mtakuja kubaini katika hali za aina kadha biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Haya, anasema lau kama watu wangejua, wangefahamu siri inayopatikana ndani ya Suratul Fatiha, maana yake hawajui, ndio maana hakuna kinachoendelea.
Al-Fatiha. Hawazifiki.
Watahaqaqu bimaaniha, na wakapata uhakika kutokana na maani zake. Warakabu lihadha almiftahi asnanan, na wakapandanisha kutokana na ufunguo huu yale meno yake, yani meno ya ufunguo na meno ya kufuli yakaenda sambamba.
Na funguo meno sambamba.
Haya ni maneno ya Ibnul Qayyim. Wa ahsanul fatha bihi, na wakafanya vizuri katika kufungua kwa kutumia ufunguo huo. La wasalu, wangefika ila tanawuli lkunuzi min ghairi muawiqin wala mumanii, katika kuzipata hazina zilizo ardhini bila ya kizuizi wala bila ya tabu ya aina yoyote.
Allah.
Siri ya Suratul Fatiha ni ipi?
Yeye anaijua.
Aijulie wapi? Huyu anaweza kujua siri ya Suratul Fatiha huyu? Sio yeye, waasisi walioasisi genge lake wajui, atakuwa huyu?
Hajui
Kwa lazima apige makelele tu katika mazingira kama haya. Haya, katika hali ya namna hiyo Ibnul Qayyim sasa akasema hapa yatakuja majitu yenye matango pori kama haya, yatakuja kuongopea watu, yatakuja kupiga vita akili zao, ya warubuni watu, ya watoe katika malengo nilokusudia mimi Ibnul Qayyim.
kama haya. Ili zao.
Sikiliza malengo yake, alisema nini? Anasema wala mnaqul, wala hatujasema hadha majazan, ya kwamba haya maneno ni majazi. Wala istiara, wala maneno hatujasema kwamba ni maneno ya kuazima, kwamba tumeazima labda kwa ajili ya maana nyingine.
Wala hatujazima.
Bal haqiqatan, anasema bwana mkubwa huyu, haya tunasema ndivyo yalivyo.
Na yalivyo.
Naona mambo haya. Lakini sasa lillahi ta'ala hikmatun baligha, Allah subhanahu wa ta'ala ana hikma ya hali ya juu fi ikhfai hadha sirri an nufusi akthari alalamin, katika kuficha siri hizi katika nafsi za watu wengi sana. Hii akthar inaitwa ismu tafdhil, maana yake ni watu wengi zaidi. Inawezekana katika watu milioni 1 kuna watu 5 mpaka 10 ndio wanayojua, wengine wote porojo na hamna kitu katika hali za namna hiyo.
Ndio anaijua.
Sasa huyu Lizayuni hili na genge lake ni miongoni mwa hao watu wengi wasiojua kitu, kama alivyosema Ibnul Qayyim katika mazingira kama haya. Qillatul ilmi afatun fi din, ilmu ndogo ni matatizo katika dini ya Mwenyezi Mungu katika hali za namna hiyo.
Afatu din. Hizo katika dini.
Sasa huyu bana anasema katika hali za namna hiyo, kama lahu hikmatun, kama jinsi ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala ana hikma baligha ya hali ya juu fi ikhfai kunuzi al-ardi anhum, katika kuzificha pia hazina za ardhini kwao. Sio kila mtu anaweza kuchimba akapata mali na yaka Mungu hakuweka utaratibu wa namna hiyo.
Haiko hivyo.
Sio kila mtu anaweza kujichimbia chimbia tu kapata na yeye dhahabu, kapata almasi, tayari na yeye tajiri.
Sio utaratibu wa namna hiyo. Kwa hali hiyo sasa, walkunuzu almahjubatu qad istakhdama alaiha arwahun khabithatun shaitaniya. Hapa ndo mahala ambapo nilipokuwa napalenga sasa, na anasema walkunuzu almahjubatu, lakini kadhalika zile hazina zilizo chini ya ardhi, kuna wakati huwa zinawekewa pazia, yani zinafichwa hizo. Kad istakhdama alaiha arwahun khabithatun, wanatumia kuzificha zile hazina mashetani mabaya au wachafu tena shaitania, wenye tabia ya ushetani, majini wabaya ambao pia wana tabia ya ushaitani, huwa wanatumia fursa ya kuyawekea hijabu au kuyaficha yale maadini yanayopatikana katika ardhi.
Shetani waficha ardhi
Sikiliza sasa maneno ya bwana mkubwa huyu, anasema tahulu baina al-ins wa bainaha, huwa wanaweka pazia baina ya ile mali au yale maadini na baina ya huyu mwanadamu anayeyatafuta yale maadini.
na
Inawezekana mtu akatafuta maadini fulani, pale anapotafuta yapo kweli, lakini kuna majini wabaya wako mahala pale, wanaweka pazia, wanaziwia, huyu mwanadamu anakuwa afikii katika yale malengo ya kuzipata zile mali katika hali ya namna hiyo. Sikiliza sasa aya, anasema wala yaqharuha, hakuna yoyote ambaye anaweza kuwatenza nguvu na kuwaondosha, illa arwahun uluwiyatun sharifatun, isipokuwa ni majini wema tena watukufu kabisa katika hali ya namna hii. Anaeleza kuhusiana na Suratul Fatiha na siri zake ambazo mtu akizijua zile siri akapita ndani ya siri hizo, watakuja majini wema. Majini wema hawa watachokifanya ni kuwafukuza wale majini wabaya ambao walioziba au kuzipoteza, kuziatamia zile mali, waondoke, ili huyu mwanadamu aweze kufikia na kuzipata zile mali.
wahoho kuzitamia zile mali mali
Haya anasemwa na Sheikhu bwana mkubwa huyu Ibn Qayyim al-Jauziya katika hali ya namna hii.
Aljauzia.
Sasa njoo upige vita akili yako mwenyewe katika mazingira kama haya.
Naam,
Haya tena akasema ghalibatun laha bihaliha al-imani, kwa sababu hawa majini wema wana uwezo mkubwa sana wa kuwashinda majini wa ovyo wa ajabu hawa, kutokana na nguvu zao za kiimani.
waovu
Maaha minhu aslihatun la taqumu laha ash-shayatin, lakini pamoja na kuwa wao wanazo silaha ambazo mashetani hawawezi kukaa mahala hapo, kwa sababu wao kwanza wana silaha ya kiimani, lakini pili wana silaha ambazo wanaweza kuwavurumisha na kuwakimbizia mbali mashetani walioatamia mali ambayo mwanadamu asiweze kuipata katika mazingira kama haya.
silaha wana silaha
Haya utayapataje? Kutokana na ile siri ambayo Ibnul Qayyim anasema ipo katika Suratul Fatiha.
Al-Fatiha
Sasa genge hili wanaweza kujua siri hizi?
hawezi kujua
Sasa wasichokijua si usiku wa giza.
kama tu hadithi wameweka mara sio pao. Sasa vipi kujua haya mambo sio mchezo haya.
Haya ndo wataweza? Yaani ni hatari kabisa. Haya mambo yanataka utulize akili, ukae darasani kwa miaka katika mazingira kama haya, mambo yaweze kwenda vizuri. Lakini akasema wa aktharu nasi wa aktharu nufusi nasi laysat bihadhihi almathaba, lakini na watu wengi zaidi katika jambo hili hawajui kabisa na wala hawapati ile siri. Kama hili linajua nini sasa?
Alijui kitu hamna kitu.
Genge lake linajua nini sasa? Kwa hiyo sasa mimi kitu ambacho nilichokuwa nataka niwaambie ndugu zanguni, hizi porojo mnaziona, hawa jamaa wanatumia njia tatu katika kuwalaghai watu. Mmoja, qiyasun fasidu, kwa maana ni kuleta vipimo vya uongo kabisa.
Waovu
Imechukuliwa hadithi imekuja kuwekwa eti ndio inayokataza au inayoharamisha mtu kuwatumia majini wema.
haramisha kutumia majini.
Hii hadithi haina hata alaka, havihusiani kabisa baina ya hukumu inayotolewa kupitia hadithi na hadithi yenyewe. Hadithi inafundisha vitu vingine, wao wanakuja kuleta katika vitu vingine.
Wao wanaleta vitu vingi
Yaani wapuuzi kabisa hawa na kuleta porojo zilizochakaa katika umma na jamii. Lakini jambo la pili, wad'u al-ayati au al-hadithi fi ghairi mahalihi, wanatumia njia ya pili kuichukua aya au hadithi kuiweka katika mahala ambapo si pake.
kuiweka
Hii ndio njia ya pili ya kulaghai na kudanganya danganya watu katika hali za namna hii. Na njia ya tatu, isnadul hukmi ila ghairi mahali, ni kutegemeza hukumu katika mahala ambapo si pake kabisa, ndio inategemezwa hiyo hukumu katika hali ya namna hiyo.
si pake
Kama hadithi hii ingekuwa inakataza kwa sababu ya ufalme wa Suleiman, basi hata Mali ingekuwa haramu, na hata kwa watu kutafuta dhahabu na madini mengine ingekuwa haramu kwa sababu ni katika ufalme wa Suleiman bin Daudi.
Watu wa haram. Ingekuwa ni haram.
Lakini kufuga wanyama ingekuwa ni haramu kwa sababu ni katika ufalme wa Suleiman bin Daudi, na mengine mengi ni katika ufalme wa Suleiman bin Daudi alayhi salatu wasalam.
Kufuga Mengi
Sasa haya mambo yanakwendaje?
na
Maana yake inatupa ishara ya wazi, hadithi haikukusudia hicho kinachotangazwa na hawa wahuni wa Kiyahudi hawa. Hakijakusudiwa kabisa katika mazingira kama, bali imekusudiwa ni kule kumfunga, kwa maana kumwadhibu, ndio kitu ambacho chokusudiwa.
Tadhibu.
Hata sharhi ya hadithi inasema hivyo katika mazingira kama haya. Kwa hiyo amkeni ndugu zanguni, Uwahabi ni dini jipya, na lau kama haya watakuwa wanasema kwa ajili ya dini yao ya Kiwahabi, hakuna tatizo, ni sawa, kwa sababu kila dini sina taratibu zake.
Ni sawa.
Kwa hiyo dini ya Kiwahabi ina taratibu zake, ni sawa kwao katika hilo, lakini katika Uislamu haiko hivyo.
Ina taratibu zao.
Katika mazingira kama haya, wewe jidaie kuwa Muislamu, lakini usijidaie kuwa Wahabi, kwa sababu ukiwa Wahabi unaichezea akili yako wewe mwenyewe, ukiwa Wahabi unaidanganya akili yako wewe mwenyewe, ukiwa Wahabi unaipiga vita akili yako wewe mwenyewe.
Wahabi na unaikosa akili yako we mwenyewe. Mwenyewe.
Sasa jiangalie, chezea akili, ipige vita akili, unaidanganya akili yako mwenyewe, wewe utabaki salama.
Idanganya akili yako.
Ndio maana utaona walio katika genge hilo hawana lingine bali matusi. Hujui kitu wewe. Asaliambie hilo linalojua. Sasa hicho kitu ambacho nachojua kija kukiweka, unashangaa. Unajua ndio kujua kwenyewe huku.
Ndio linajua ile. Na shekhe, hapo kabla hujamalizia, kuna kitu cha muhimu sana ambacho watu watakiwa wakifahamu. Nadhani kwa watu ambao wao wanaohisi kwamba shekhe wao ndio ili Zayuni la Kiwahabi ili Abu Haula, yani wewe tunakuhurumia tu.
Tunasema faman kana hadha shaykhuhu fakabbir alayhi arba'atan liwafatihi. Yoyote yule ambaye atakayekuwa huyu ndo shekhe wake, anayemsikiliza na anachosema yeye anakielewa sana kutoka kwa huyu, wallahi ni kumpigia takbira nne, ishara ya kwamba hiyo ni swala ya jeneza, kaishajifia huyo katika hali za namna hiyo.
Zayuni hili
Huyu ndo awe shekhe huyu na genge lake.
Huyu
Watu wenyewe hawaelewi kabisa kwamba maneno ya Mwenyezi Mungu yanakaa wapi wala maneno ya Mtume yanakaa wapi, isnadul hukmi zinakuwaje, hawaelewi chochote katika mazingira kama haya.
tume lakaa wapi?
Ndo awe shekhe huyu, wallahi ni hatari.
Ni hatari. Yani
Nimeanza dondoo namba moja hiyo kwa ajili ya kuonyesha kwamba hamna kutumia majini. Alafu hadithi yenyewe, na ukitazama mawahabi wote kuanzia muasisi wao mpaka huyu anayosema upuuzi huu, hadithi wanayotumia katika kuonyesha kwamba ni haramu kumtumia ni hii, hakuna nyingine.
Mjukuu ni moja. Alafu hata pia yenyewe pia inawakataa
Sasa Yesu ndio anatumia hiyo, maana yake sasa ndio ana kiasun fasidun, vipimo vya hovyo kupita kiasi katika mazingira kama haya, hawana nyingine zaidi ya hapo.
kupita kiasi. Na
Italetwa aya, na hiyo aya ndio naisubiri sasa iletwe, alafu ni kuonyesheni uozo wa hawa watu inshallah biidhnillahi alkarim.
Karim. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu, kipindi chetu bora kabisa, kipindi ambacho kimekwenda kwa radi ya Zayuni hili la Kiwahabi Abu Haula. Bila shaka unaona kwamba hizi ni dondoo tu katika kuweza kumsamarize huyu Zayuni hili la Kiwahabi. Unaweza kuona kwamba namna ambavyo linavyoweza kuchakata maneno pasina tafakari, kwa sababu yote haya yanasababishwa na kuipiga vita akili yake mwenyewe, anaidanganya akili yake mwenyewe, lakini pia anailaghai akili yake mwenyewe. Inafika mahala hajui nini anachosema, hajui nini anachofanya. Na haya ni maneno ambayo yanakwenda sambamba na dini lao hili la Kiwahabi. Ikiwa atasema maneno haya kwa dini lao la Kiwahabi, tunasema hatuna ugomvi nao, hatutasema nao. Lakini ikiwa watanasibisha maneno haya ndio Uislamu wenyewe, tunasema hapana, uzayuni na uwahabi wako baki nao huko kwenye Uislamu, mambo haya hayako katika hali za namna hii. Hivyo basi, wao ambao wanakufuatilia genge lako, tunasema kwamba wanaume ndo kwanza wameingia jikoni, manake kama maji ndo anawekwa saizi jikoni, manake ikianza kuchemka ujue mambo si madogo. Manake jipange kwamba ujue mambo hakuna kupoa. Asubuhi ikitoa, jioni wanaume wapo jikoni, jambo linachemka. Naam, Dr. Saidina Yusuf Al-Ghazali, kwa kumalizia haraka haraka kidogo, tumeona pia alieleza kwamba huyu Zayuni la Kiwahabi hili limesema kwamba masufi ndo ambao wameuleta uchawi katika dini, katika Uislamu.
Naam. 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 Uchawi.
Sasa hili jambo pia limekaaje hili?
Sasa kuna uchawi mkubwa zaidi ya situ, yani situl aswati sihria, aina sita zile za masauti ya kichawi. Mmoja katika aina sita ni hii sauti yake, msikilize.
Jini alivyojigeuza akaenda kwa mtawala akasema yeye ni Ibn Taymiyyah.
Ibn Taymiyyah aeleza mwenyewe jini, anasema huyo ni jini nilimsilimisha. Akaenda zake kwa mtawala huko. Ibn Taymiyyah akafungwa jela, akaenda kwa mtawala, lengo lake amuombee au kuna mambo yatengeneze Ibn Taymiyyah apate sahali fulani. Sasa yule bwana akaenda pale akasamia ni Ibn Taymiyyah. Mtawala akakashakubali hivi na kadha, lakini kule aliko mtawala kwenye makao makuu ya dola, Ibn Taymiyyah akafungwa sehemu nyingine. Baada ya kufuatiliwa habari, mbona yule bwana bado yuko jela kule hajatoka? Kwa Ibn Taymiyyah mfikia akasema dhalika jini, huyo ni jini. Wanafunzi wake kumuuliza kwa nini asiwe malaika? Akasema hawezi kuwa malaika kwa sababu malaika hawezi kusema nini? Uongo. Yeye akasamia Ibn Taymiyyah kule bwana. Na aliyekuwa Yesu Ibn Taymiyyah.
Ni hii sauti ambayo ina mwangu, hii ni katika sauti ya miongoni mwa zile sauti za kichawi.
Uchawi.
Sasa hii sauti imeletwa na sufi gani kwake? Ni sufi gani ambaye kaleta sauti hii ya uchawi, kaingiza sauti hii kwake?
Kaingiza sauti
Tunaona kabisa moja kwa moja kwamba hii ni moja kwa moja kwamba uchawi umeletwa na wao mawahabi katika mazingira kama haya. Haya, huu uchawi sasa wa sauti nani kauleta? Kwa hiyo na yeye ni sufi huyu.
Na anazungumza
Labda kuanzia leo kawa sufi.
ndio tukubaliana na maneno yake ambayo
Aina ya sauti yote ikiwa dhababian fahuwa sautu sihr, ni sauti ya kichawi.
Kwa hiyo
Haya, sasa huu uchawi kaletwa na nani?
bila shaka sauti lake lenyewe ni uchawi tosha.
Sauti yake yenyewe ishadhihirisha wazi kabisa kwamba huu mchawi huyu na genge lake.
Na maana yake kwa namna hii tunasema moja kwa moja kwamba 90% ya mawahabi hasa wasioonekana ni wachawi tu.
Ni wachawi tu. Sahihi kabisa.
Ala.
Tena masahir, na yoyote yule ambaye anayefanya uchawi faliyatabawa maqadahu minan nar, ajiandae kwenda motoni.
Allahu akbar.
Hakuna ukweli hapa kwa hao watu.
Yani uhuni, uchawi jambo lao.
Sahihi.
Naam, ndugu mtazamaji, mfuatiliaji wetu, nadhani sasa umepata kujua kwamba hata sauti ambayo inatumika na hili Zayuni la Kiwahabi hili bila shaka ni uchawi tosha. Na ndio maana walio wengi ambao wanaomuelewa Zayuni hili la Kiwahabi ni kuathiriwa tu na ule uchawi wa hizo sauti zinazorejea zinakwenda kutengeneza na kuharibu mfumo wa ubongo wake na utendaji wake, hatimaye linamuelewa. Ndio maana unaona mambo katika hali za namna hii. Mimi nikwambie tu kwamba unatufuatilia kipindi chetu bora kabisa cha radi inayomwendea Zayuni hili la Kiwahabi Abu Khaula. Bila shaka mambo unaona kwamba ni mazuri kabisa na natoa ladha. Mimi nikwambie tu, akirudi hizi dondoo tunampa kwamba wanaume wanaingia kazini, maana kiingia kazini mambo yatakuwa ni moto kweli kweli. Ni kwa ajili tu nikwambie kwamba usibanduke kipindi hichi kama kilivyo, tutaendelea kila anayekuja ataendelea kupewa sawa sawa na dozi inayolingana naye. Hili Zayuni la Kiwahabi hili dozi yake ni kwanza, naona dozi yake inataka paracetamol tu. Sasa ndio maana tunampa paracetamol, lakini ikifika mahali anatakiwa apewe ile sindano. Sasa tutajua ni sindano gani anatakiwa apewe, atapewa sindano yenyewe. Ikifikia muda wa kupewa nyundo, atapewa nyundo. Maana kila mmoja atapewa kwa namna ambavyo anavyokuja kwa kiwango chake na mustawa wake, namna utakavyo kuwa. Mimi nikwambie tu usibanduke, endelea kuwa nasi hapa kwa Sayyidina Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali ili kupata yale yaliyokuwa bora na mazuri. Lakini pia kumbuka kipindi vyetu ambavyo tuko navyo havitaweza kuwa kifupi. Majini wema tuwatumieni kama una maarifa na uwezo wa kuweza kufanya hivyo, tutumie sehemu zote ambazo tumejaribu kusisitiza katika darasa zima kwamba hakuna sehemu walipoharamishwa kwamba isitumike, isifanyike, isipokuwa tunachoona kwamba ni uchache wa watu maarifa na elimu hawana, ndio maana wanabakia kuleta porojo na maneno mengi katika hali za namna hii. Usibanduke, endelea kuwa nasi hapa. Asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na bila shaka lau mtapouona ujumbe huu mtakimbizana huku na kule kuhakikisha mnalifanya hili jambo ambalo bila shaka ni jambo bora kabisa kabisa. Allahumma, Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa kila yule ambaye atakayefanikisha sisi kufanikiwa kupata vifaa hivi, ya Rabbi, nayo mfanikishie katika yale anayoyatamani katika mazuri yaliyo katika nafsi yake kwa hurma na utukufu wako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji laptop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji desktop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji kamera kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji stendi, mataa ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Uboreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako, e Mola wetu, ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal Alamin.